Nyumba kwa ajili ya kupangisha yenye vyumba 12 kama unavyoiona. Ni nyumba ya upangishaji na staili yake ni ya kisasa kabisa kama unavyoweza kuiona. Haya ni mazingira yake ya nje na muonekano wake kwa ujumla. Na haya madirisha madogo manne ni madirisha kwa ajili ya vyoo. Madirisha kwa ajili ya vyoo. Na kupeleka mpaka ndani ya mjengo huu, lakini kabla sijakupeleka nikuoneshe kidogo muonekano wake kwa namna vitu vilivyopangiliwa. Katika nyumba hizi, katika vyumba hivi kuna chumba hiki hapa ambacho chenyewe ni kina sebule kama unavyoweza kuona. Kina sebule lakini pia ni self container. Chumba hiki hapa self container yake ndio hii hapa, na hii ndio sebule yake. Viko viwili, cha mkono wa kushoto kama hivyo na hiki cha mkono wa kulia kama unavyoweza kuona. Vingine vilivyosalia ni vyumba vya kawaida. Lakini pia hapa kuna toilet kwa ajili ya wapangaji hawa. Vyumba vinne vya toilet. Okay. Okay, bila kupoteza muda peleke ndani huko kaangalie vitu. Teremshe hapo. Okay. Kama unavyoweza kuona hapo, viukuta vidogo vidogo kwa ajili ya kumtenganishia mpangaji mmoja na mpangaji mwingine. Mpangaji anajimaliza kwenye chumba chake hivyo, na vyumba vingine mfano wake kama hivi. Overview tu ya haraka haraka uweze kuona ile arrangement ya namna vyumba 12 vya wapangaji, ikiwa chumba hiki pamoja na cha mkono wa kulia upande wa huku ni ambacho kina sebule pamoja na bedroom kwa ndani yake, lakini bila kusahau toilet ya ndani kama unavyoweza kuiona. Okay, hapo bila shaka at least utakuwa umepata ile overview ya vyumba 12 vya nyumba ya kupangisha. Watu wa biashara wanafahamu mambo haya. Na huku ndio toilet kama unavyoweza kuona. Tuingie kwenye toilet hii hapa. Okay, tuingie humu. Kama unaweza kuona toilet ile pale, unaoga hapo, unapata huduma zote ambazo zinapatikana humu. Na ni ramani ambayo kiukweli iko complete, na hii ndio site plan yake. Inatosha kabisa katika kiwanja ambacho ni 20 kwa 20 mita. Inatosha kabisa kiwanja hiki. Huu mjengo unatosha katika kiwanja hiki, na hii ndio mambo ya vipimo vyake, dimension na kila kitu, ule mpangilio kama unaweza kuona. Mpangilio wake kama unaweza kuona hivyo. Na hizi ndizo idadi ya milango, madirisha na idadi zake, madirisha ukubwa gani na milango ukubwa gani kama unavyoweza kuzitazama hapa. Ramani ambayo iko full complete. Hii ndio roof plan yake, mambo ya section. Okay, hizi ndizo elevation zake, muonekano wa mbele, front side elevation, left side elevation, rear side elevation, right side elevation. Pia kwa wale ambao hawataki mambo mengi ya gharama za kuprinti, basi pia unaweza ukapata hii ambayo ime contain elevation zako zote kwa ajili ya kusave cost ya kuprinti kila elevation moja moja. Kwa unaweza ukasave fedha kwa mtindo huo. Na hii ndio demo ambayo haina vipimo, unaweza ukaiangalia mpangilio wa vyumba ulivyokaa. Hii ndio septic tank kama unavyoweza kuiona hapo. Okay.
Na hizi ndizo baadhi tu ya picha zake za haraka haraka ili uweze kuona ule muonekano wa mjengo ulivyokaa. Okay, hii ni Ramani TZ, na kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisite kusubscribe na kucomment kwa kitu ambacho hujakielewa, na kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine unatupigia kupitia 0679253640. Hii ni Ramani TZ, karibu sana.